Jamii kwa ujumla isipokuwa na amani, ni kweli kutatokea machafuko, kutokea watu watakabwa, wengine wataibiwa, wengine watapotea, wengine wahalu majarra. Uchumi usipokuwa ndani yake kuna amani, utulivu hautopatikana. Watu watalia kudhulumiwa, watu watalia kuzidishiwa kodi, watu watalia kufanyaje na mambo mengine yanayofana.
Lakini haya
Haya yote kama mu'taqad, imani na aqida ya huyu shab haijasalimika, hauwezi ukenda kule kwenye fara hali ya kuwa asli bado haijasimama vizuri. Itikadi ya mja itakapokuwa imekaa sawa sawa, atakuwa anamuogopa Allah kabla ya kufanya jambo, sawa awe ni hakim au mahkum, sawa awe ni raia au muwazzaf, sawa awe ni kiongozi au anayeongozwa, au ni raia au mfanyakazi katika sekta tofauti tofauti. Jinsi mlivyo ndivyo ambavyo mtakavyotawaliwa. Kwa yale ambayo mliokuwa nayo katika maasi, mtapata kiongozi yule ambaye anayefanana na nyinyi.
fanana nyinyi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoelezwa katika mukaddima wa Sheikh wetu, unwani ya muhadhara ni ahamiyatul amni fi dawla wa mas'uliyati duati fi alhathi alayhi. Maana yake ni kwamba tutaongelea umuhimu wa amani katika nchi. Tukisema nchi, tunasema nchi kwa maana nchi ima iwe ya Kiislamu au iwe si nchi ya Kiislamu, na masulia ya walinganizi katika kuhimiza jambo hilo, na kwamba jambo hili ni jambo muhimu mno katika maisha ya watu. Nitaanza na utangulizi katika muhadhara wangu kutokana na umuhimu wa anwani, ili kila mmoja apate kufahamu walau kwa uchache nini tunachotaka kukiongelea na umuhimu wake. Innal amna yu'tabaru min ahammi matalibi alhayah. Amani inazingatiwa ni katika mambo muhimu ya maisha ya wanadamu, katika mambo ambayo mwanadamu akikosa maisha yanaharibika ni amani. Bali yu'tabaru daruratun likulli juhudin bashariyin fardiyin au jama'iyyin litahqiqi masalih al-afradi wash-shu'ub. Bali amani inazingatiwa ni jambo la dharura, jambo la lazima katika kila juhudi za kibinadamu ambazo watafanya watu, sawa iwe ni juhudi ya mtu mmoja mmoja au juhudi za watu wengi, ili waweze kukamilisha yale maslahi yao ya mtu mmoja mmoja na wananchi kwa ujumla, basi ni lazima watu hao wawe ni wenye amani.
Na tarehe ya mwanadamu inajulisha hilo. Ukirudi huko nyuma tangu alivyopatikana mwanadamu, utaona kwamba tahqiqul amni lil afradi wal jamaati al insaniya kanat ghayatun ba'idatul manal fi fatratin tawila min at-tarikh. Huko nyuma watu walikuwa wakiuana, wakidhulumiana, wakipigana vita za aina mbalimbali, na jambo la amani kwa mtu mmoja, kwa mtu mmoja mmoja au kwa kikundi cha watu ilikuwa ndiyo lengo la watu wote, lakini kwa muda mrefu sana haikupatikana. Kwa muda mrefu halikupatikana. Hata ukisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kaikuta jamii yake ipo katika dhulma. Dhulma, mwenye nguvu anakula cha asiyekuwa na nguvu, mwanamke hana thamani. Kadhalika pia ukiwa na ukoo wenye sharafu, hata kama utakuwa umefanya kosa, kosa lile haliangaliwi. Akiiba aliyekuwa na nafasi katika jamii hahukumiwi, aliyekuwa hana nafasi anahukumiwa. Haya tunayasoma katika tarikhi. Kwa watu walikuwa wanahitajia sana amani mpaka alipokuja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo vita ndiyo ilikuwa ni anwani ya watu hao, yani mapambano, mauano, ugomvi, visasi ndio ilikuwa ni anwani zao. Hautokwenda katika jamii fulani isipokuwa utakuta hawa na hawa hawaelewani. Na katika zama zetu hizi za sasa, kabla ya zama hizi, alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akafikisha risala yake aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, likawa jambo la dhulma, Uislamu umekuja kulifuta. Jambo la vitisho, Uislamu umekuja kuondoa. Uislamu ukaleta uadilifu, ukaleta usawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ametengeneza jeshi ambalo kazi yake ilikuwa ni kuvunja kila ada na desturi zilizokuwa zinakhalifiana moja kwa moja na ule utaratibu sahihi aliyokuja nao, ambao ni utaratibu wa uadilifu na utaratibu wa utulivu katika jamii aliyokuwa akiishi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jeshi hili na utaratibu huu ukaweza kudondosha baadhi ya tawala kubwa kubwa zilizokuwa zimetamallak kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama vile tawala za Warom, kadhalika pia tawala za Mafurs na mfano wao. Zama hizo zilikwenda mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka, na akaja Abu Bakar, akaja Umar, akaja Uthman, akaja Ali ibn Abi Talib, mpaka Muawiya, akawa imeingia daula hii ya Bani Umayya, mpaka Banu al-Abbas.
Katika miaka ya 656 Hijiria ilipodondoka dola hii chini ya utawala wa Al-Mu'tasim Billah. Lakini pamoja na yote hayo haikuishia hapo. Uislamu ukawa unalilingania hili jambo la amani na utulivu na uadilifu mpaka katika zama hizi za sasa, azmanul mutaakhira, watu walipoanza kuingia katika mambo ya maendeleo na hadhara, wazungu au wa magharibi kwa sifa ama walipoanza kuendelea katika maeneo yao, ikawa mtu anayemiliki silaha, anayemiliki miundombinu ndiye ambaye anaweza akaitumia miundombinu yake katika kutawala watu. Na baadhi ya nchi za Kiislamu zilizokuwa zikitawaliwa na watu walioacha misingi sahihi ya tauhid na sunna, wakaingia katika maisha ya raha. Kila walipokuwa wakiingia wa magharibi, walioachia na kuwakabidhi nchi kwa sababu ya kupewa nafasi katika nchi hizo, kama vile uongozi katika maeneo mbalimbali. Kisha nchi hizo zikatawaliwa na kumilikiwa na wasiokuwa Waislamu. Lakini jambo hili pia likawa halikuwa ndio suluhisho, kwani watu hawa walitegemea sana nguvu na silaha. Na katika kanuni ni kwamba nguvu na silaha huwa haziwezi zikaleta amani ya moja kwa moja, wala haziwezi kumsimika kiongozi ambaye atakayeleta utulivu, bali kunahitajika baada ya hiyo watu wabebe ufahamu na misingi ya sawasawa katika dini yao na itikadi yao. Unahesabika na kuzingatiwa kuwa ndio mfano hai na wenye kubakia katika kanuni hii ya amani. Watu watahangaika huku na kule, lakini hakuna mfano uliokuwa hai na wenye kubakia katika tarehe ya ulimwengu zaidi ya hii dini ambayo ni dini ya Uislamu, dini ya amani. Kwa sababu ukirudi kwa nyuma ndiyo ambayo iliyoweza kudondosha yale makoloni yote yaliyokuwa yakitawala kwa nguvu, kwa misingi ya mauaji na vita na mambo yanayofanana na hayo. Idhan inna saytara ala ash-shu'ubi la yumkin istidamatuha an tariqi al-qahr limuddatin tawila, walakin at-ta'thir al-hadari yumkin an yamtadda limi'ati as-sinin wa yadhmana baqa'a an-nufudh was-saytara hadariyan wa thaqafiyan, وربما كان ذلك هو الأخطر والأشد ضررا على أمن البلاد في العصر الحديث. Hii ni nukta ya msingi kwamba kuwatawala watu raia ikiwa kama kiongozi, kuwatawala watu, jambo hili haliwezi likadumu kwa kutumia mabavu, na hata kama litadumu basi halitodumu kwa muda mrefu. Kinachotakikana, jambo ambalo ni jambo lenye athari, tena athari kubwa, ni kujitahidi kuwaelimisha watu hadhariyan wa thaqafiyan, kimaendeleo na kithakafa, ili waweze kufahamu nini wanatakiwa wafanye. Watu wasomeshwe, watokane na ule ubedui, wafahamishwe haki za kiongozi, Wafahamishwe haki zao na wafahamishwe kuna wakati wa kukosa na wakati wa kupata, na kwamba neema haidumu milele, na watu wote hawezi kuwa ala mustawa wahida, watu hawezi kuwa katika mustawa mmoja. Kuna watu wa juu na watu wa chini na wa katikati. Wafahamishwe jambo hilo. Baada ya kufahamu jambo hilo, jamii ile itaendelea na kisha itaweza kutawaliwa. Lakini katika upande mwingine, hii hadhara ambayo tunayoiona sasa hivi, huko nyuma ndiyo iliyosababisha kuondoka amani katika miji ya Kiislamu. Baadhi ya nchi za Kiislamu zilipotamani kuishi sawa na vile ambavyo wanavyoishi wa Magharibi, walijiunga na wakakubali baadhi ya masharti yanayotoka katika nchi za kikafiri ili waweze kuungana na kuendelea zaidi na zaidi. Jambo hilo pia ilikuwa ni sababu ya nchi hizi kudondoka na kuondoka amani, ambao mfano mkubwa ukisoma tarikhi al-Mamlaka al-Arabia Saudia, nchi hii Allah aihifadhi, miongoni mwa sababu zake ni kugomea jambo hili. Miongoni mwa sababu zake ni kugomea jambo hili. Ukisoma zile nidhamu, ile katiba ya nchi, mambo mengi katika mambo yanayotoka katika nchi za kikafiri mamlaka ilikataa tangu kiongozi wake wa mwanzo Al-Malik Abdul Aziz Ibn Abdurrahman bin Faisal Al Saudi rahimahullah ta'ala. Kwa hizi zilizoingia ndio hizi ambazo tunaona ndani yake kuna dhiki, kuna shida. Hakuna haja ya kutaja biladi al-Islam kwa majina, lakini utaona katika nchi ambazo zina shida zitawaliwa na Wafaransa, katika nchi ambazo zina shida zitawaliwa na Waingereza. Nadhani mnafahamu taarikhi. Baadhi ya nchi ambazo zinateseka na shida, watawala wake walikuwa ni wa Magharibi. Watu waliobaki katika tauhid wakasimamisha nchi yao katika tauhidi na sunna ila yaumina hadha, wapo katika raghat al-aish. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ahifadhi nchi hii na ahifadhi watawala wake. Katika vitu ambavyo vinatakiwa vifahamike katika huu mukaddima ni kwamba neno amani lina maana pana sana katika maisha ya mwanadamu. Huwezi ukasema kwamba mwanadamu anahitajia amani ya maisha yake peke yake. La, mwanadamu anahitajia amani ya maisha yake, lakini pili anahitajia amani ya itikadi yake. Amani ya itikadi yake. Watu wengi hili hawalifahamu. Nchi nyingi zilizoingia katika machafuko hawakuzingatia amani ya itikadi, walizingatia amani ya nafsi zao. Na pale walipokwenda kuomba ushauri kwa mashekhe na maulama kuhusiana na kiongozi anaowadhulumu na kuwabana, mashekhe walipowanasihi wafanye subra, wakakataa. Wakawauliza kuhusiana na mu'taqadati za wale ambao wanaotaka kwenda kufanya khuruji kwa viongozi, wakakuta kila mmoja na itakidi la kwake, wakawakataza, wakasema la kwanza kabisa ni lazima mtengeneze amani ya mu'taqad, amani ya akida. Walipoacha ushauri huo, waliingia, waliuawa, walikufa, na ikawa imebaki ni tarikhi, ni historia. Sasa lazima tufahamu katika vitu muhimu amanul mu'taqad, amani ya itikadi.
Ambayo mtu itikadi hiyo anaiamini. Hata kama tunahitaji kupata amani ya nchi yetu, amani ya watu wetu, tunahitajia amani ya jamii yetu, tunahitajia amani ya siasa yetu, tunahitajia amani ya uchumi wetu. Hivi vitu vyote vinahitajika. Siasa, katika siasa kusipokuwa na amani, kweli lazima patatokea machafuko. Jamii kwa ujumla isipokuwa na amani, ni kweli kutatokea machafuko. Kutatokea watu watakabwa, wengine wataibiwa, wengine watapotea, wengine wahalu majarra. Uchumi usipokuwa ndani yake kuna amani, utulivu hautopatikana. Watu watalia kudhulumiwa, watu watalia kuzidishiwa kodi, watu watalia kufanyaje na mambo mengine yanayofanana hayo. Lakini haya yote kama mu'taqad, imani na aqida ya huyu shab haijasalimika, hauwezi ukenda kule kwenye fara hali ya kuwa asli bado haijasimama vizuri. Itikadi ya mja itakapokuwa imekaa sawa sawa, atakuwa anamuogopa Allah kabla ya kufanya jambo. Sawa awe ni hakim au mahkum, sawa awe ni raia au muwazzaf, sawa awe ni kiongozi au anayeongozwa, au ni raia au mfanyakazi katika sekta tofauti tofauti. Jinsi mlivyo ndivyo ambavyo mtakavyotawaliwa. Kwa yale ambayo mliokuwa nayo katika maasi, mtapata kiongozi yule ambaye anayefanana na nyinyi. Ndio masahaba walivyotawaliwa na masahaba wenzao, kulikuwa na adala. Lakini kila zama zilivyochelewa, adala ilienda kudondoka mara muda baada ya muda, mpaka daula al-Abbasiyya inadondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya inhitatu al-adl wal iman, kuporomoka kwa uadilifu na iman. Na hii ni katika zama hizo. Je, katika zama zetu hizi kwa hakuna kitu bora zaidi ya al-amnu al-i'tiqadi wal-iman, amani ya itikadi na imani. Na ndio maana nchi zote za Kiislamu, sio za Kiislamu, katika mambo yao watafanya, lakini ikitokea kuna jambo limeleta utata, lazima warejee kwa viongozi wa dini ili waongee na watu kwa ajili ya kuwatuliza. Sasa huu ulikuwa ni mukaddima mfupi tu katika hii maudhu, hata isipokwisha, lakini mukaddima wenyewe unatosha kuwa ni nini? Ni muhadhara. Kwa tunachotakiwa kufanya kujua ni kwamba zile nukta muhimu za amani zinapokamilika katika jamii maalum, basi tunatengeneza mwanzo mzuri wa mustakbali wetu katika jamii yetu. Ndio maana nchi haitokubali hata siku moja watu watoke nje waseme tunaandamana ili Kariakoo tena watu wasiingie kuuza na kununua. Haitokubali, kwa sababu wakiingia kule kutatokea machafuko na watu watachukuliwa mali zao, na miongoni mwa mali ambazo zitakazochukuliwa na kuharibiwa ni za hao hao waliokuwa wanaandamana. Kwa hiyo serikali yeyote haiwezi kukubaliana na jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu nukta za amani mnazifahamu, zile pembe ambazo zinazolinda amani, majeshi ya kulinda mipaka, polisi ambao wanaolinda raia wa ndani na maeneo mengine mengine, zikikaa vizuri katika jamii fulani, basi huo ndio mwanzo wa uhakika wa mustakbal bora katika jamii ile, mustakbal bora katika jamii ile. Lakini nukta hizo lazima tuanze katika nukta ambayo ni asasi ya kwanza, amnu dini, amani ya dini. Dini isibuguziwe na watu wote wafanye kile ambacho kinachotakikana katika kitabu na sunna, wasilete bid'a, wasilete shirkiyat, wasilete mukhalafat ambazo mukhalafati hizi zinakhalifiana na mwongozo sahihi. Amnul ijtimai itakuja, Amani ya jamii itapatikana, amani ya kiuchumi itapatikana, amani ya kithakafa na tamaduni zitapatikana. Na hili ndio litakalosababisha sasa amani ya nje, nchi yetu kama nchi kuwa itasalimika na watu watakaotaka kuja kuidhuru kutoka nje, hiyo pia itapatikana. Hata kama katika baadhi kutatokea vurugu za wakati fulani na wakati fulani, zitadhibitiwa. Sasa tuangalie amani katika kitabu na sunna. Wa hadha wa marbatul abarati. Imekuja neno amani katika Qur'an sehemu nyingi, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaja amani ndani ya Qur'an anakusudia al-amnu alladhi yani salama wal itminani linnafs, amani ambayo maana yake ni salama na utulivu wa nafsi, wa intifa'ul khawf an hayati al-insan, na kuondoka hofu katika maisha ya watu. Qala Allah Ta'ala, afaman yulqa fi an-nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah. Hii ni amani ya nafsi. Hivi yule anayewekwa motoni ni bora zaidi kuliko yule ambaye atakuja na amani ya nafsi yake ikiwa na matendo yaliyokuwa mazuri siku ya Kiyama? La shaka hawezi kuwa bora. Katika aya nyingine Allah anasema fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Mji gani huu? Makka. La shaka naingia Makka anakuwa ameamanika, apata amani, amani ya nafsi. Qala Allah Ta'ala dukhulu Misra insha Allah aminin. Surat Yusuf. Anawaambia baba yake, wazazi wake, Yusuf, ingieni Misri mkiwa ni wenye amani, mmeamanika kutokana na shida na njaa ambayo mliokuwa nayo huko. Qala Allah Ta'ala wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Yuqsad bil amni huna adamul haja. Watu hawa walikuwa wakitengeneza kutoka katika milima majumba kwa ajili ya fahari tu, hawana haja nayo. Watu wenye amani, watu wenye furaha, wakistarehe wa kujenga majumba yenye sampuli tofauti tofauti, kama Ibn Kathir, ay nahatu buyuta min aljibali min ghairi khawfin wala ihtiyajin ilaiha bal asharan wa bataran wa abathan. Hizi ni baadhi ya aya ambazo zinazoelezea masala ya nini? Ya amani katika Qur'an. Lakini lazima tufahamu, na hii ndio shida ambayo Muislamu aliyoshikamana na dini sawa sawa anatofautiana na Muislamu ambaye hakushikamana na dini sawa sawa. Muslim as-Salafi anatofautiana na mtu mwingine ambaye ni hizbi mubtadi katika nukta hii, ambao katika miaka ya hapa nyuma karibuni walikuwa baadhi ya watu katika duatu dhalal ndio icon, ndio alama ya masala ya kutangaza kuvunja amani katika baadhi ya Islam, na wanaojiita mashekh. Kitokea maandamano wao watakuwepo, kitokea migomo wao watakuwa mwanzo, kitokea kadha wao watakuwa mwanzo. Unakumbuka kwa nyuma masala ya 2012 katika masala ya sensa na mfano wake, na kabla ya hapo kipindi cha fitna cha Khawarij, watu walikuwa wameathirika na mambo ya Aboud Rogo na mfano wake. Lakini kabla ya hapo katika masala ya watu kuandamana kuhusiana na shida ya nyakati baadhi baadhi ya masokoni, maandamano ya shida baadhi ya nyakati za ofisi fulani za kiserikali, pale inapokuwa kunatokea tatizo, baadhi ya watu walikuwa ndio alama katika Kuyagomea haya. Ni lazima ifahamike ya kwamba pamoja kwamba Uislamu unalingania amani, la yatahaqqaqu lilinsani fil hayati dunya al-amn al-mutlaq, haiwezekani hata siku moja katika maisha ya mwanadamu kupata amani ya moja kwa moja. Iraghdil aish, ukaishi wewe maisha yako ni mazuri asubuhi mpaka jioni, mwaka wa 50 wa 70 unaishi tu maisha yako hakuna shida. Kiongozi wa kwanza kafa, kaingia wa pili, naishi vizuri, hakuna. Hapa duniani hicho kitu hakipo. Na hii ni kwa sababu al-insanu mahma utiya min ni'matin wa min salamati nafsin wa ufrati rizqin la yahissu bil amni al-kamil au al-amni bima'nahu al-mutlaq. Hawezi mwanadamu kwa vyovyote ambavyo utakavyopewa neema, uwe tajiri, uwe nani, uwe nani,